Tunataka vyama vyetu viwe na viongozi walioandaliwa vizuri, viongozi madhubuti wenye kufahamu nidhamu na miko yao, na ambao wataielewa, watasimamia na kuielimisha jamii kuhusu itikadi yetu. Na hapa inanikumbusha maneno mengi ambayo ndani ya Chama cha Mapinduzi tulikuwa tunasema modernization katika uendeshaji wa chama, ndani ya chama na nje ya chama. Sasa ni kazi itakayofanywa na chuo hiki, modernization ya watu wetu. Tunaishi kwenye ulimwengu unaobadilika badilika, dynamic world inabadilika badilika. Kwa hiyo nasi hatuwezi tu kuishi na falsafa zile tulizotoka nazo, lakini ni falsafa ambazo zinatakiwa zipewe mwonekano wa kisasa na tuende na dunia inavyokwenda. Lakini kubwa zaidi katika ujenzi wa chumi zetu na dunia inavyokwenda, tunakwenda kushirikiana na wale ambao mitizamo yetu ya kisiasa haiko sawa, lakini jinsi dunia inavyokwenda inabidi tushirikiane nao, na nadhani chuo hiki kitafanya kazi hiyo ya kujenga watu wetu, wakuu wetu wa taasisi zetu. Tunapozungumza PPP, kushirikiana private sector na sekta ya umma, na tunaposema private sector ni ya nje na ndani ya nchi. Kwa hiyo tunapokwenda kufanya ushirikiano huo, watu wetu wawe na mtazamo gani? Sio tu kuvamia na kujikuta kwamba katika ushirikiano ule tumeachwa nje, private sector hasa za nje zimekwenda mbele zaidi kuliko sisi wenyewe. Kwa hiyo chuo hiki nacho kitakwenda kuangalia hayo tunapokwenda kule mbele. Falsafa za wazee wetu kule nyuma tunazipa mtizamo gani wa kisasa kwa falsafa zile zile, mtizamo wa kisasa, na tuweze kwenda tujenge nchi zetu na chumi zetu na maendeleo. Ndugu zangu, chuo kimejengwa, tumekitembelea, ni kizuri mno. Nataka nisisitize jambo moja, matunzo ya chuo hiki, hasa kupitia vyama vyetu ambavyo tunamiliki chuo hiki. Chuo hiki ni kikubwa, kinataka matunzo ya kutosha. Itakuwa aibu chuo hiki tukitumie kiharibike, turudi tena kwa waliotujengea tukaombe fedha za matunzo ya chuo hiki. Niwaombe sana mtakaopewa dhamana ya kukienzi chuo hiki, kukienzi na kuhakikisha kinatunzwa ili kiweze kuishi siku nyingi, miaka mingi mbele, kifundishe watoto wetu, kifundishe falsafa za wazee wetu, wakombozi wetu, jinsi ulimwengu unavyokwenda.